Mfalme wa utukufu, asante kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa sababu unatupenda. Asante kwa sababu unatuwazia mawazo yaliyo mema na ya amani, kutupa sisi tumaini katika siku zetu za mwisho. Asante kwa semina hii nzuri ambayo kwa kila mmoja ambaye umemkusanya chini ya dari hii katika uwepo wako, katika nguvu zako, katika mamlaka yako, e Bwana, apate kufunguliwa, apate kuwekwa huru, apate kujua lipi la kutendea kazi. Zaidi sana ukiachilia nguvu ya maombi ya kivita ipate kumwatamia ili aweze kupata nguvu tena. Pita ukimfungua walioko mahali hapa na wale ambao watatusikiliza kwa njia ya CD na kwa njia ya YouTube. E Bwana, heshima na utukufu tunakurudishia wewe katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Ninaachilia nguvu zako katika damu yako zipite kila mahali na kupambana na ufalme wa giza na kupambana na kila roho inayomuonea mtu huyu anayetusikiliza, yawe ni mapepo, ni nguvu za giza, laana za kila namna. Damu yako isinyamaze upande wao, damu yako ipigane mchana na usiku, muda wote na majira yote. Hakikisha anapata ushindi, e Bwana. Hakikisha anatolewa mahali aliko, hakikisha unapigana hiyo vita upande wake katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu upo katikati yetu. Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu mzuri, ukatufundishe sawasawa na kusudi la Mungu, sawasawa na mapenzi ya Mungu. Tunanyenyekea kwako Bwana Yesu, peke yako upokee utukufu katika jina la Yesu na damu yako takatifu ninaomba na kushukuru, amen. Haleluya. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya uongozi, mwenyekiti na kamati yake na wana fellowship wote, kuona ya kwamba tunafaa kuwepo majira haya kwenu kwa ajili ya neno la uzima. Amen. Mimi sio mgeni, tayari ni mwenyeji kabisa kwenu. Mmekuwa mkinitumia na kuniita mara kwa mara. Utukufu apokee Yesu. Amen. Haleluya, haleluya. Kwa wale ambao ni mara yao ya kwanza kabisa wananisikiliza, semina hii ni semina ya maombi. Hapa umekuja kuomba maombi ya vita. Amen. Amen. Hapa umekuja kuomba. Kwa hiyo tunakaa mkao hapo mwishoni tutasukuma maombi ya vita katika ulimwengu wa roho. Amen. Na katikati yetu yupo Yesu ambaye ni jemedali wa vita. Hajawahi kushindwa na vita yoyote, hata kama ni fupi, hata kama ni ndefu. Kuna siku utapata ushindi katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Nitaanza na utangulizi. Semina iliyopita mwaka juzi, okay. Tulipita kwenye somo linalosema kushughulikia aina mbalimbali za mauti. Aina mbalimbali za mauti. Tuliona kwa sehemu vyanzo vyake, tukaona kwa sehemu uhalali wake. Amen. Hii ni sehemu ya pili ya mwendelezo wa mahali pale nilipokuwa nimekuacha. Haleluya, haleluya. Nitoe utangulizi kidogo, utawakumbusha waliokuwepo, lakini itakuwa ni jambo jipya kwa yule ambaye ndiye anaanza kunisikia. Haleluya, haleluya. Kitabu kile cha Ayubu, Ayubu sura ile ya 28 mstari wa 22 na wa 23. Fungua Biblia yako, kitabu cha Ayubu sura ile ya 28 mstari wa 22 na wa 23. Haleluya. Tuanze kusoma. Uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Mungu ndiye aijuaye njia yake, naye anajua mahali pake. Turudie tena, uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Mungu ndiye aijuae njia yake, naye anajua mahali pake. Mauti ni roho ya kifo, ni roho kabisa ya kifo. Kwenye mabano tuiwekee neno msiba, inayokuja kuua na kuondoa uhai wa mtu, uhai wa vitu alivyo navyo, uhai wa uchumi alionao, uhai wa mipango mingi ya kumfanikisha alionayo. Tunaweza tukaongezea na uhai wa mawasiliano. Mawasiliano yanaweza yakafa, yanaweza yakaharibika. Mauti ni roho, ni roho kamili inayokuja kuua na kuondoa. Kamata hayo maneno, inayokuja kuua na kuondoa uhai wa mtu, uhai wa vitu alivyo navyo, uhai wa uchumi alionao, uhai wa mipango ya kumfanikisha alionayo, uhai wa mawasiliano alionayo. Na hiyo roho ya mauti na uharibifu inao uwezo wa kuingia ndani ya mtu, inao uwezo mkubwa kuingia ndani ya mtu, ndani ya vitu vyake, ndani ya uchumi wake, ndani ya mipango yake ya mafanikio, ndani ya mawasiliano aliyonayo. Lengo lake au mpango wake mkubwa ni kuua kabla ya wakati wa zile ndoto kutimia, kabla ya wakati ambao Mungu alikuwa amekupa kuishi. Kazi yake ni kuua tu na kuharibu. Na hizi ni roho zinazofanya kazi pamoja, zinazotembea pamoja na zinashirikiana. Kuna wakati kama mharibifu hapo hapo anaua. Kwa nini anaanza na uharibifu? Usishituke kuomba. Uharibifu na mauti husema. Katika ulimwengu wa roho, mauti na uharibifu wana sauti ya kuongea, wana mdomo wa kuongelea. Maana Biblia inaniambia wanaongea, husema nini? Sisi tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Nani amewapa habari zetu? Maswali ya kujiuliza hayo. Taarifa zetu wamezitoa wapi? Biblia inaniambia wazi sana kwamba uharibifu na mauti husema, sisi tumesikia habari zake kwa masikio yetu, ila ashukuriwe Mungu aliyemwambia huyu mwandishi wa kitabu cha Ayubu, Mungu ndiye aijuae njia yake. Maana yake mauti inazo njia. Mungu ndiye ajuae mahali pake, maana yake mauti ina mahali pa kukaa. Okay, kwa hiyo ina njia za kuingilia, tunaweza tukasema malango yao. Wakishaingia wanatafuta mahali pa kukaa, mahali pa kujificha, mahali pa kuweka makao yao, ili wafanyeje? Waendelee kuua na kuharibu. Kitabu cha Waebrania, Waebrania sura ile ya pili mstari wa 14 na wa 15. Kitabu kile cha Waebrania, Waebrania sura ile ya pili mstari wa 14 na wa 15. Kumbuka semina yetu ina kichwa kinachosema kushughulikia aina mbalimbali za mauti, na ziko nyingi, na hapa ninafanya utangulizi tu ili tuweze kuelekea mahali pazuri hapo kuanzia kesho. Haleluya, haleluya. Waebrania sura ile ya pili mstari wa 14 na 15. Neno la Mungu linasema, basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Kabla sijasoma ule mstari wa 15, Biblia inaniambia kwenye mstari wa 14, mwenye nguvu za mauti tunayemzungumzia au tunayemwongelea anaitwa Ibilisi, Shetani. Kwa hiyo unapoona anamsema, ujue anamzungumza Shetani mwenyewe. Uharibifu na mauti husema, Shetani mwenyewe ndiye anayesema. Sisi tuna habari zake, tena tumezisikia katika ulimwengu wa roho, katika roho ambazo ninazishangaa na zinatenda kazi zikiwa na taarifa zako zote, ni roho ya mauti. Haifanyi kazi bila taarifa. Kumbuka, hawawezi kuwa na taarifa mpaka wamepewa taarifa. Manake kuna mtu akujuae, kuna mtu akufahamuye sana, ndiye anayeweza kwenda katika ufalme wa giza unaofanya kazi na shetani. Shetani hafanyi kazi peke yake, mauti haitendi kazi peke yake. Watenda kazi wanaofanya kazi na shetani wanaitwa wachawi, pamoja na waganga, pamoja na washirikina na watu wabaya wasiokupenda, unaowajua na usiowajua, walio ndani na walio nje, walio karibu na walio mbali. Haleluya! Naongea na watu hapa. Amen. Inafanya kazi, anatenda kazi na watoto wake na wana wake katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hasira yako ya maombi ya vita, lazima hawa upambane nao, lazima hawa uwataje kwenye maombi yako. Tunaposema ya kwamba mauti ni roho ya kifo inayokuja kuua, maana yake shetani amekuja pamoja na wachawi, pamoja na waganga, pamoja na washirikina, amekuja kuua uhai wa mtu, uhai wa vitu vyake, uhai wa mipango ya mafanikio aliyonayo, uhai wa mawasiliano aliyonayo. Wamekuja kuua kabla ya wakati, karibu kabla ya wakati. Na hizi ni roho za ajabu sana kwa wale ambao huwa mnakaa na kuyaona mambo ya kiroho vizuri. Utakachogundua akiwa anaharibu pale pale anaua, na utaona unatengeneza panaharibika tena. Yaani niko kwenye uharibifu wa aina hiyo, anatengeneza panaharibika tena, anatengeneza panaharibika tena. Semina ile iliyopita kuna mmoja alishuhudia, ngoja nirudie alichoshuhudia. Akasema wao wana biashara, kama nakumbuka vizuri, walianza wakawa na magari yakaharibika, wakitengeneza vinaharibika. Mshangao wa matengenezo ulikuwa hapa, fundi anachukua gari zile zile, bajaji zile zile, pikipiki zile zile, anatengeneza, yule baba akiwa anaona. Wanamaliza, wameweka vifaa vipya, wanaingia barabarani, wanaendesha, pikipiki zinaendeshwa, bajaji zinaendeshwa, magari yanaendeshwa. Baba anaulizwa na fundi, umeridhika? Nimeridhika. Fundi anaachana na yule baba, anamkabidhi kifaa chake cha gari. Akiingia yule baba kuanza kutumia lile gari, vinaharibika. Walipomaliza kwenye uchumi, wakaingia kwenye simu za M-Pesa. Utajia simu ngapi? Kama simu nne zilikuwa nane. Ya kwanza ikafa, akitengeneza inakufa, akinunua inakufa. Wanachotafuta hii mauti ilikwisha kuingia. Mko sawa eh? Haleluya, haleluya. Ilikuja, haiji bila kuambiwa nenda, haiji bila kuambiwa nenda, maana lazima ije. Kuna mahali inatokea, kuna mtu anaisukuma, nenda kwa fulani, nenda dukani. Inao uwezo wa kuingia ndani ya mtu, ndani ya vitu alivyo navyo, ndani ya uchumi alio nao, ndani ya mipango alio nayo. Nikizungumza watumishi kama mimi, ndani ya utumishi na wito ulio nao, lengo lake ni kuua na kuharibu. Anaanza anaharibu kwanza, usiposhtuka akaua kabisa, kunyanyuka kunakuwa kwa tabu kidogo. Kwa hiyo pambana nazo zote katika jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Anaua, anaharibu, anaharibu, anaua. Ngoja nikupe baadhi ya mistari. Kumbuka Biblia inamsema shetani ni mwenye nguvu za mauti. Hata Yesu alijua huyu nguvu anazo. Kwa hiyo si kiumbe dhaifu na sio legelege. Anazo nguvu za mauti. Akija na wachawi wanazo zile nguvu, akija na waganga wanazo zile nguvu, akija na washirikina wanazo zile nguvu, akitumia mapepo yanazo zile nguvu. Ndio maana Biblia inasema kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Haleluya, haleluya. Tunaposema mauti inaweza ikaingia ndani ya mtu. Kwa hiyo kama ni mtu, kumbuka kuomba polepole, usiombe kwa speed. Omba polepole. Mtu ni roho, anayo nafsi, anakaa katika mwili. Kwa unapopita kwenye mwili wa binadamu, pita, taja kiungo kimoja kimoja alicho nacho. Maana hujui alipoingia amekaa wapi, hujui alipoingia amejificha wapi, makao yake yako wapi, kajificha wapi, ameweka makao yake wapi. Taja viungo vya mwili kimoja kimoja, kimoja kimoja, pole pole. Kama aliingia kwenye macho, pita kwenye macho, ingia na damu ya Yesu, fanya maombi ya vita. Kumbuka, hata kama unaombea macho, tunayemshughulikia kwa nguvu zote ni shetani. Ndio maana unaona macho yanaweza akaharibika yakafa. Akiingia kwenye figo zinaweza zikaanza kwa uharibifu, ghafla zimekufa. Akiingia kwenye sukari inaanza uharibifu, sukari, sukari, sukari. Akiingia kwenye moyo uharibifu unaanza, moyo unakufa. Tunajua siku hizi watu wanawekewa vidude vya kuwasaidia kwenye moyo, yaani system yake yote ilishakufa kwa sababu hatuna spare za moyo, inabidi wamwekee vitu vya kumsaidia. Anaweza kaingia kwenye viuno, anaweza kaingia kwenye ndoa, anaweza kaingia kwenye shule ya mtoto, kwenye somo moja tu la geography au physics au biology, anaharibu na kuua kabisa. Unamwekea walimu wa kutosha, bado anafeli. Mauti ikishaingia huwezi kuiondoa kwa lugha ya kawaida. Ni lazima awepo mtu atakayeingia katika ulimwengu wa roho kwa haraka na damu ya Yesu akapambane na kushughulika. Haleluya, haleluya, haleluya tena, haleluya tena. Sasa Biblia inasema Mungu anajua mahali pake, mahali pa kung'ang'ana. Sasa kama mwombaji, kujua mahali pake kupitia Roho Mtakatifu. Swali la pili, nisipojua wengine wanachelewa kusikia sauti za rohoni. Haleluya. Peleka damu ya Yesu kwenye hiyo njia. Peleka damu ya Yesu kwenye mahali pao. Peleka damu ya Yesu kwenye makao yao. Peleka damu ya Yesu kwenye malango yao. Uharibifu na mauti husema. Tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Unachotakiwa kwenda nacho rohoni kingine. Omba polepole, andika habari zote za maisha yako ulizo nazo. Adui ana habari zetu kwa lugha nyingine, kumbe mauti na uharibifu wanatutambua, wanatujua vizuri, ila wewe kama mwombaji umeomba kidogo, umeomba kwa kupapasa sana. Mwombaji anayeomba maombi ya vita anatakiwa siwe na haraka, siwe na haraka. Alafu hakikisha una muda wa kutosha. Amen, amen, amen. Mikesha ya lazima, kesha yako ya lazima binafsi unajiamlia leo Ijumaa hii humu ndani sitoki, kesho sitoki. Nenda nayo pole pole. Kama unamwombea baba, unamwombea mama, unaombea mume, unaombea mke, unaombea watoto, nenda nazo pole pole. Pambana, iko siku utashinda hiyo vita. Hakuna namna usishinde. Yesu alishinda na sisi tutashinda katika jina la Yesu. Inazo habari zetu, yani wanafahamu, wanakutambua vizuri, na kwa sababu ni ulimwengu wa roho, ndio maana nimeanza kwa kusema uharibifu na mauti, na hizi si roho za kawaida. Vinaharibika, vinakufa, vinaharibika, vinakufa, vinaharibika, vinakufa. Mnamkumbuka mtoto mmoja alishuhudia sehemu iliyopita, mpaka nyaya za umeme zilikufa, friji zilikufa, chupa za chai zote zilivunjika. Mama hata akinunua akaweka tena chupa ya chai inavunjika. Ghafla wakauhesabu umaskini, tena umaskini mzito, sababu kila kitu kiliharibika kikafa. Sasa ukiona hivyo ujue tayari shetani yupo, tayari wale waganga wapo mule ndani, tayari wale washirikina wapo mule ndani, tayari nguvu za giza ziko mahali pale. Kwa unatakiwa kunyanyuka na kupambana katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya tena. Mauti ina uwezo wa kuingia ndani ya mtu, ndani ya vitu, ndani ya uchumi, ndani ya mawasiliano aliyo nayo. Nikupe mstari, kitabu kile cha Yeremia sura ile ya 9 na mstari wa 21. Mauti inaweza ikaingia mahali. Yeremia sura ile ya 9 mstari wa 21. Yeremia sura ile ya 9 mstari wa 21.
1 Biblia inasema, kwa maana mauti imepandia madirishani mwetu, imeingia majumbani mwetu. Mauti hiyo imepanda kwenye madirisha, imeingia majumbani mwetu, ipate kuwakatilia mbali watoto walio nje na vijana katika njia kuu. Imeanza ikaingia kwanza, na walivyokuwa wanaiambia kaingie nyumbani, walengwa walikuwa ni vijana wa ile familia. Imeingia nyumbani, imeambiwa wakukatilia mbali, wakuua ni wale watoto wa kiume, vijana ni watoto wa kiume. Inaingia kwanza nyumbani, watoto watakuwa kwenye viwanja, itawakatilia mbali wakiwa viwanjani. Kwa hiyo unaweza ukafikiri iko tu hapa ndani, imewafuatilia, imeenda nao, imeondoka nao. Mauti imeingia nyumbani, mauti imeingia kwenye biashara, mauti imeingia kwenye uchumi, mauti imeingia kwenye ardhi, mauti imeingia kwenye macho, kwenye figo, kwenye mifupa, kwenye mgongo, kwenye ini. Naongea na waombaji hapa. Mauti imeingia nyumbani na imetumwa ni watoto wa kiume peke yao. Inaweza ikaagizwa, ikaja kabisa, imebeba jambo fulani tu, aidha moja au yote, inategemea aliyeamua kupambana na wewe ana hasira na wewe kiasi gani. Ile Biblia ya tafsiri ya neno, takusomea tafsiri ya neno inaniambia mauti imeingia ndani kupitia dirishani. Huyo amefafanua vizuri zaidi. Mauti imeingia nyumbani ila imepitia dirishani. Mauti inazo njia na ina mahali pa kukaa. Ina mahali pa kukaa. Imeingia nyumbani, imepitia dirishani. Okay. Imeingia dukani, imepitia kwenye viatu ulivyovileta labda. Imeingia nyumbani, lazima ipitie mahali fulani. Imeingia nyumbani, imepitia kwenye nyaya za umeme. Imeingia nyumbani, imeingia kwenye magari yako, lakini ikakaa kwenye injini. Naongea kwenye magari hapa, si ndio? Akishakaa sasa anaanza kuharibu. Uharibifu wenye hasara, uharibifu wenye umaskini. Watakachokuacha nacho ni hicho. Inaweza ikamfuatilia binti anayetaka kuolewa au kijana anayetaka kuoa. Mahusiano yao yakawa yanaharibika, mazungumzo yao yanaharibika, yanakufa, yanaharibika, yanakufa. Kumbe kuna ambaye anasukuma hilo jambo nyuma, anasukuma hilo jambo nyuma, anaachilia lile jambo nyuma. Uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Mungu ndiye ajuae njia yake, naye anajua mahali pake. Muombe Mungu akusaidie kupambana na hizo njia. Muombe Mungu akusaidie kupambana na malango yao. Muombe Mungu aingilie kati. Wamejificha wapi? Wapi? Dada mmoja akaniambia, mwalimu, yani mimi nikiingia chumbani ni kukabwa tu. Tulipoanza kupeleka damu ya Yesu kwenye chumba cha kulala, alitapika mwanzo mwisho. Anakuja kuachiliwa ile hali. Siku chache mbele, kazini kwake walikuwa wanasumbua sana kumpa cheo, wakampa cheo. Ilikuwa chumbani anakolala, chumbani anakolala. Nikamwambia, mbona vita imekuwa kubwa namna hii? Mwalimu, nina mtu kwenye familia ananifuatilia mchana na usiku, na sijui nimemkosea nini. Mchana na usiku ni anamfuatilia. Nikamwambia ana nia mbaya na maisha yako. Alipokuja kupanda cheo akashtuka sana. Na fulani naye? Akasema ndio, lakini imemtesa. Imemtesa, wenzake wanapanda, yuko pale pale. Mishahara inaongezeka, yeye yuko pale pale. Ilipotoka chumbani akathibitishwa kwenye nafasi ambayo alikusudiwa kupewa. Haleluya, haleluya, haleluya. Mauti imeingia. Nikupe mstari mwingine, Wakorinto wa pili. Mauti inaweza ikaingia ndani ya vitu, ndani ya vitu. Wakorinto wa pili sura ile ya 5 mstari wa 4. Wakorinto wa pili sura ile ya 5 na mstari wa 4. Biblia inasema, kwa sababu sisi tulio katika maskani hii, ninasoma ubao, haleluya. Kwa sababu sisi tulio katika maskani hii twapumua kwa shida, tukilemewa, si kwamba twataka kuvuliwa, bali kuvikwa, ili kitu kile kipatikanacho na mauti kimezwe na uzima. Mauti inaweza ikakaa kwenye vitu, mtajua ni wapi vitu tulivyo navyo.
Mapambo, ukuta, vitu. Naongea habari ya vitu. Kitu kile kipatikanacho na mauti kimezwa na uzima. Uzima anayesemwa hapa ni Yesu mwenyewe. Anao uwezo wa kuimeza mauti kwa nguvu ya damu ya Yesu, kwa nguvu ya jina lake, kwa nguvu ya uweza wake. Haleluya! Kwa hiyo na wewe unaongea mauti mliomo humu ndani, kwa sababu mauti si inaongea, mauti inasikia. Mauti uliomo humu ndani na wachawi wako na waganga wako na washirikina wako, leo ni leo. Haleluya, haleluya! Leo ni leo, wewe na vitu vyako. Neno la Bwana linasema Yesu anazo nguvu za kumeza hiyo mauti. Uzima unaweza kumeza hiyo mauti. Unaanza kuachilia kwa kusema, na achilia uzima ndani ya Yesu Kristo, ukameze mauti ya uganga, ya uchawi, ya ushirikina iliyopangwa malango yao, walikokaa, walikojificha, na uharibifu wao na roho zao, katika jina la Yesu. Nguvu ya maombi itakayokuchukua kwenda kuomba itakuwa ni kubwa, kwa sababu akiwepo adui mahali utasikia nguvu ya maombi isiyokata ndani. Wale waombaji mnanielewa? Haleluya. Ukiwa unapushi kitu kama kipo, yani umekutana nacho, ile nguvu haiondoki, itakushikilia kwa muda mrefu. Na wewe heshimu huo muda ambao Mungu amekuatamia kwa zile nguvu. Amka, omba, tembea, omba, lala, omba, oga, unaomba. Yani hakikisha mpaka kila kitu chenye mauti kule ndani kimemezwa na uzima. Haleluya, haleluya waombaji, haleluya tena, haleluya tena, amen. Mauti inazo njia, mauti ina malango. Nikupe mistari kadhaa hapa. Kitabu cha Ayubu 38 mstari wa 17. Ayubu 38 mstari wa 17. Ayubu 38 mstari wa 17, Biblia inasema, je, umefunuliwa malango ya mauti au umeyaona malango ya kuzimu? Mauti inayo malango. Je, umefunuliwa? Tumuombe Bwana akuonyeshe. Tumuombe Bwana akufunulie hiyo milango iko wapi, zile njia ziko wapi. Kitabu cha Zaburi sura ile ya 9 mstari wa 13, kwamba mauti ina malango. Unajua malango hayakai bila nyumba. Sasa hizo ni lugha za rohoni. Amen. Zaburi sura ile ya 9 mstari wa 13. Zaburi sura ya 9 mstari wa 13, Biblia inasema, wewe Bwana unifadhili, tazama mateso niteswayo na wanaonichukia, wewe uniinuae katika malango ya mauti. Hapa ninaona watu walikaa, waliwekwa wakakaa, wako wamekaa, wainuliwe watolewe ndani ya ule mlango. Inuka, toka, wainue watoke. Haleluya, haleluya. Muinue, mwambie na kutoa kwenye hii mauti katika jina la Yesu. Mauti na uharibifu, wewe ni Mungu uniinuae kwenye yale malango ya mauti, lakini wewe Bwana unifadhili. Tazama mateso niteswayo na wanaonichukia. Wanaomchukia ndio waliomuweka na kumkalisha kwenye malango ya mauti. Hivi unajua kwamba biashara inaweza ikaingizwa kwenye malango ya mauti? Usipoitoa, ukiitoa iambie inuka tena, inuka, inuka, kwa sababu kuna watu kule, unaona kuna watu kule wamekaa ndani ya mateso. Mauti ni roho ya kifo, kwenye mabano msiba. Maombi yakichelewa anakufa, maombi yakichelewa vinakufa. Hata ukiweka spare, ukiweka tena inakufa, kwa sababu kama walichagua kukaa pale pale unapoweka spare, ukiweka tena wanaua na ile spare. Kama waliamua kukaa pale pale kwenye figo, mtamwekea zote, zitaendelea kufa tu. Lakini kuna wengine hata akienda kuwekewa kama figo zimefeli, akiwekewa nyingine hata kama ni ya mtu mwingine anapona, lakini mwingine unaweka inakufa, anawekewa na nyingine inakufa. Yaani wanafamilia kazi yao ni kumwekea tu figo. Unajua shetani anawatafuta vizuri. Mimi nimewaombea wagonjwa wa aina hii. Mtu kukwazima figo yake mkafanana vile vipimo vya daktari ni milioni 7, na unamlipia gharama yake ya kwenda India na kurudi na kulala. Milioni 7 unampa cash na bado unawekewa, yeye ameishi nayo nzima.
Huyu anawekewa, anasema zinafanana, na bado akiwekewa hiyo hiyo nzima inakufa. Amepania tu kumuua. Lakini kumbuka, popote mauti iko, lazima uzima uingie ukameza. Jambo la jumla kubwa, yani Yesu ana uwezo wa kuingia na kumeza. Kama Biblia inasema Ibilisi ni kama simba au ngurumaye, anazunguka zunguka na kutembea tembea akitafuta mtu ameze. Na sisi Biblia inasema Yesu ana uwezo wa kumeza ile mauti. Kwa hiyo adui anaweza kumeza na Yesu tuliye naye anaweza kumeza, kwa sababu ana nguvu zaidi kuliko yeye. Jina la Bwana libarikiwe sana. Zaburi ya 107 mstari wa 18. Mauti ina njia au ina malango yake. Zaburi ya 107 mstari wa 18. Biblia inasema nafsi zao zachukia kila namna ya chakula, wameyakaribia malango ya mauti. Hii ni moja ya ishara ya wale wanaowauguza wagonjwa. Kama ndani mwake ule ugonjwa ni wa mauti na umetengenezwa na umepandwa na ametupiwa, wakafanikiwa wakauweka, ishara kubwa ni kukosa appetite ya chakula. Huyu amekaribia ule mlango, mbandikie mikono, kemea unavyoweza kukemea, zungumza na ile mauti unavyoweza kuzungumza naye mpaka aweze kula. Hiyo itakuwa ishara kubwa ya kwanza kwamba imeondoka, kwa sababu inapokaa itazuia hamu ya kula. Wanachotafuta viungo vya mwili viendelee vinafeli, viendelee kufa tu, aendelee kudhoofika tu, aendelee kudhoofika tu. Utaona ishara nyingine kubwa, anapoteza hamu ya chakula. Chakula hakina ladha, hakina taste. Mauti inapokaa. Kwa hiyo watu wa aina hii wamekaribia malango ya mauti. Mauti ni shetani mwenyewe, mauti ni ibilisi mwenyewe, na Biblia inasema anazo nguvu, ni mwenye nguvu za mauti. Shughulika na nguvu. Anazo nguvu. Wachawi wanazo nguvu, waganga wanazo nguvu, washirikina wanazo nguvu. Wale ambao huwa mnafanya sana deliverance na kuwaombea watu, hasa wale ambao wanatoka kwenye kazi zao za uganga, za uchawi na ushirikina, hawawezi kuua mpaka wamewekewa kitu fulani ndani mwao, ndio anaweza kuua. Na ikishaingia hiyo roho, anasema hata awe mtoto wangu nitamuua, hata awe mke, hata awe mume nitamuua. Yaani lazima awekewe. Anasema ni lazima niwekewe kwenye ibada kubwa, ziko misituni huko, wana mapori mazito. Anawekewa uwezo wa kuua, uwezo wa kuharibu. Kwa anakuwa na mamlaka kwenye kinywa, anakuwa na mamlaka kwenye macho, anapewa uwezo kwenye mikono, anapewa uwezo kwenye miguu, anapewa uwezo ndani. Wengine anaweza akamezeshwa nyoka mkubwa akaishi ndani mwake kabisa. Anatembea naye kila mahali anapoingia, panakufa tu, panakufa tu. Mmoja akaniambia, mwalimu, tangu shangazi aje kumsalimia baba, na amefika tu shangazi, baba akaanza kumweleza shangazi mali zote alizonazo. Nikasema ehe, shangazi huyu. Akapelekwa site, akaona yale makampuni, akaona yale magari. Walichokuwa wanamuona ni shangazi akiwa anagusa, hey, hongera, hongera kakangu, hongera, anashika magari, hongera, hey, hongera, nyumba hii nzuri. Alipoondoka shangazi, kila kitu cha yule baba kililala chini kikafa. Sema tangu shangazi aondoke hapo. Sasa si kila shangazi ni mbaya, ila yule shangazi na ndugu zake naye baba akamwambia hivi, we hujui, sisi siku zote tunakwambia dada yetu si mtu mzuri, we umemhitaji. Alafu mshangao, kwa nini alianza kumsimulia kila kitu cha maisha yake, kila kitu cha maisha yake. Akasikia anasema, anasema, anasema tangu ameondoka. Anasema mwalimu, kila kitu kilikufa mpaka na ada zetu baba alishindwa kulipa. Nikamwambia aha, huyu alikuja na mauti ndani, alikuja na vitu vyake, lazima waje na vitu vyao, lazima wavichimbie kwenye maeneo. Tena mkiwa mmelala. Wanafunzi wake Yesu wakamuuliza, baba, hatukupanda mbegu njema kwenye konde hilo? Akamwambia tulipanda. Aha, yametoka wapi magugu? Yesu akawajibuje? Adui yako alipanda magugu katikati ya ngano ulipokuwa umelala. Sasa jamani, sio usingizi huu wa kawaida, usingizi wa aina zote mbili. Kulala usingizi huna taarifa yote ya kiroho inayoendelea, lakini pia kutokuomba maombi ya vita yaliyo sahihi. Jamani, maombi ya vita siku zote Yaani kama ukumshambulia shetani na kumuua na wachawi wake, wewe hujapigana vita. Yaani kila siku hata kama ni dakika 5, hakikisha umeua. Naongea na watu hapa, hakikisha umemuua. Hakikisha umemuua na kazi zake so. Kwa sababu yeye mwenyewe akija anaua na kuharibu. Ukisema msiba huu hapa, ana uwezo wa kuingia ndani ya ng'ombe, ndani ya nguruwe, ndani ya kuku. Ana huo uwezo. Ana huo uwezo kabisa. Yaani hakikisha, yaani ukisahau omba ukiwa njiani. Omba ukiwa njiani. Haleluya. Haleluya, haleluya. Roho Mtakatifu awe anakukumbusha. Usipambane na adui kilegelege, kiuzembe uzembe, pigana vita ya rohoni. Maana usipopigana vita ya rohoni, mambo yataharibika na kufa. Anachopambana nacho shetani kwenye maisha yako, uharibifu na mauti vikuandame, viishi na kukaa ndani ya malango yako, ndani ya vitu vyako, ndani ya njia zako, ndani ya maisha yako. Kuna maeneo anakaa na kujificha. Atukuzwe Yesu, ni mwenye nguvu kumshinda yeye. Haleluya, haleluya, haleluya tena. Jina la Bwana libarikiwe. Na nilikupa uhalali mwingi, leo nisiuseme, kwa dakika chache nilizo nazo nikupe mistari kadhaa ili tuweze kuomba. Haleluya. Uhalali mkubwa, hata kama sijaeleza ule uhalali zaidi, yupo kwa njia ya dhambi. Dhambi nyingi tulizozitenda, tunazoendelea kuzitenda, mauti huwa inakaa. Mauti inakaa mahali ambapo watu wanatenda dhambi. Hakuna dhambi kubwa, dhambi zote zinafanana. Ukitenda dhambi, kwa sababu Biblia inasema shetani alikuwa muuaji tangu mwanzo. Ukitenda dhambi, mauti inaingia. Kwa hiyo uhalali wake mkubwa ni dhambi. Na ndio maana tunapoingia kwenye maombi ya toba tunashughulika na uhalali wa dhambi nyingi nyingi tulizozitenda, ndizo zinazomhalalisha. Lakini pia mwenyekiti wakati anafungua semina aliongea habari ya wafungwa walioonewa. Kuna wengine ni wa kuonewa, hajui mateso alio nayo yanatokana na nini. Kuna dhambi za kurithi, kuna uovu wa kurithi, kuna maagano ya kurithi. Kwa ametenda huyu kwa sababu wewe ni mtoto wa huyu, adui anapata uhalali. Kwa nenda unafanya maombi ya toba, lawama tunaweka pembeni, tunachukua hatua ya kuomba. Haleluya. Wakorinto wa pili sura ile ya 10 mstari wa 3, wa 4 na wa 5. Wakorinto wa pili sura ile ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 5. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Silaha zetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Jizoeze kuomba, unazungumza, hata kama unatumia damu ya Yesu. Damu ya Yesu ni silaha ya vita, ina uwezo katika Mungu. Jina la Yesu ni silaha ya vita, ina uwezo katika Mungu. Biblia ina silaha nyingi sana imetupa, zote zinao uwezo katika Mungu. Hata utumie mawe, chochote utakachotumia kimeandikwa kwenye Biblia kama silaha, uwe na uhakika ndani yake kuna uwezo wa Mungu. Hata kuangusha ngome. Tukiangusha, mstari wa 5, tukiangusha mawazo yao na kila kitu kilichoinuka, mawazo yao na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Ukiusoma huu mstari unaweza ukauona kama unapingana au pingani. Wana vitu vyao, angusha mawazo yao. Uharibifu na mauti husema, hayo ni mawazo walio nayo katika ufalme wa giza. Angusha mawazo yao, yaambie na angusha kila mawazo walio nayo ya mauti, ya uharibifu, wachawi, waganga, washirikina, ninaowajua, nisiowajua, walio ndani, walio nje, walio karibu, walio mbali. Haleluya! Angusha mawazo yao. Unajua mawazo yao yana nguvu kwa sababu yanasindikizwa na sadaka za damu. Ndio maana unaona kwa nini maneno yao yana nguvu. Yaani hayana uwezo mpaka yawe na damu ndani yake, yawe na sadaka ndani yake ya damu.
Damu ya ng'ombe, damu ya mbuzi, damu ya kuku. Wakiwa wanaloga, wakiwa wanakuloga sasa wanazungumza. Leo tunazungumza na familia ya fulani. Mauti na uharibifu kwa damu hii ya ng'ombe. Mapepo yaingie kazini, majini yaingie kazini, wachawi waingie kazini. Muende mkaue watoto wao, muende mkaue ile biashara, muende mkaue maisha yao, muende mkaue mifupa. Wanayaamsha yaingie kazini. Ndio maana na sisi hatuna nguvu mpaka tumehitaji damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Na wao huwa wanaachilia damu nyingi sana, damu nyingi sana za watu na za wanyama, na wanakunywa damu za watu, ndio anaweza kufanya analolifanya. Mmoja wakati namsikiliza, kwa nini alishindwa kuua kwa lile jambo walilompa aende kuua? Anasema ghafla waliona ile nguvu imevunjika ndani mwao, waliona ule uwezo umeondoka ndani yao, waliona ule mpango umeondoka ndani yao. Alafu wakagombana wao kwa wao, wakageukana kwenye kile kikao. Alafu kila mtu akawa anakataa kile kifurushi cha kwenda kuua, mpaka wakaenda kuokoka. Yaani walisukumwa mpaka wakaenda kuokoka na mafurushi yao. Ila walikuja nayo wanayaweka mahali, lazima wayalete, wayachimbie yale mamizigo, ili shetani apate mahali pa kukaa, kushambulia ule mji, kushambulia lile shamba, kushambulia ile bustani, kushambulia ile biashara. Wanaweka kwanza pale. Wakakosana, wakavurugika. Biblia inasema sisi tunao uwezo wa kuangusha mawazo yao na kila kitu kilichoinuka wanavyo vitu vyao. Mgeuzie adui silaha yake. Unaweza ukasema mwalimu unaongea nini? Kama huwa mnamsoma Daudi vizuri na Goliati. Haleluya. Alipomshinda Goliati kwa silaha ya vita ndogo aliyokuwa nayo, kwa sababu ilikuwa ina uwezo katika Mungu. Sema amina. Ilikuwa na uwezo katika Mungu. Biblia inasema silaha ndogo ilimwangusha, lakini baada ya kumwangusha Daudi alikimbia akaluka juu ya ule mwili wa Goliati, akachomoa upanga ule ule wa Goliati, akamtoa nao kichwa. Silaha ile ile iliyokuwa imebebwa kumkata Daudi, silaha ile ile ilimkatia Goliati, lakini ilibidi Daudi aitumie. Kuna muda ukifika, kama uliomba maombi mengi, na wewe warudishie. Amen, amen. Maombi ya vita sio maombi ya kumwonea huruma adui. Hata awe wa karibu yako kiasi gani, wewe piga. Swala la toba atakutana nalo yeye na Yesu, maana Yesu ndiye aliyekuja kuuokoa ulimwengu. Haleluya, haleluya. Pigana vita, pambana katika ulimwengu wa roho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kitabu cha Luka, Luka sura ya 11. Luka sura ile ya 11 mstari wa 22 na wa 23. Luka sura ile ya 11 mstari wa 22 na wa 23. Tusome kwa pamoja ubao wa mwalimu. Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda, amnyang'anya silaha zake zote alizokuwa akizitegemea na kugawanya mateka yake. Umeona? Lakini mwenye nguvu kuliko yeye, mimi na wewe na Yesu tuliye naye, sisi tuna nguvu kuliko mwenye nguvu. Biblia inamsema shetani ni mwenye nguvu za mauti. Biblia inasema lakini mwenye nguvu kuliko yeye atakapomuendea. Kumbuka hiyo statement, lazima uende katika ulimwengu wa roho kwa kuzungumza. Bwana akikupa neema ya kwenda kimwili, sawa sawa. Ukifika fanya vita, fanya vita, mwaga damu Yesu, fanya vita. Na tulimwona Mungu akiwadondosha kweli. Kwa hiyo kuna kuenda kimwili, kuna kuenda kiroho. Sema amina. Bwana akikupa neema ya kwenda kimwili, nenda kimwili. Akikupa neema ya kwenda kiroho, nenda kiroho. Atakapomuendea na kumshinda, maana ukifika pambana, shindana mpaka anasema leo nimepigwa. Yaani ngoja niwaambie, yaani tunamaliza maombi ya vita, Kule kwa wachawi wajue kwamba leo tumepigwa, leo tumeshughulikiwa, leo tumeharibiwa. Amen. Pambana na kumshinda, alafu amnyang'anya silaha zake alizokuwa nazo. Sisi tuna uwezo wa kunyang'anya zile silaha za vita. Jamani, sio neno langu, ni la Bwana. Wewe mbona adui yako mnyang'anyi silaha yake ya vita? Mnyang'anye silaha zake za vita alizokuwa anazitegemea. Tena Biblia inasema zote, simsazie hata moja. Eza unajua hujui, utazitaja hutaji, wewe sema na kunyang'anya zote zinazokupa uwezo. Uwezo wa uganga, uwezo wa uchawi, uwezo wa ushirikina. Kwani unaitesa familia namna hii? Kwa nini unitese namna hii? Nyang'anye zile silaha za vita za uwezo alio nao, mamlaka alio nayo, ufalme alio nao, nguvu alizonazo. Ni uwezo, kapewa uwezo, anazo nguvu. Mwenye nguvu za mauti anaitwa Ibilisi. Mnyang'anye ile nguvu ya kuua na kuharibu. Na unapomaliza pata muda tena, mwambie kuanzia leo huna nguvu. Nguvu zako nimeziondoa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa moto wa Yesu. Nguvu zako nimeziondoa popote ziliko, aidha amevaa au hajavaa, amezibeba au ameziacha, zote mnyang'anye nguvu. Silaha ya nguvu alizo nazo, apoteze mamlaka, apoteze uhai, apoteze uwezo. Naongea na waombaji hapa, mnyang'anye silaha zake zote alizokuwa akizitegemea, alafu gawanya mateka. Kama aliingia akawateka watu, mnyang'anye wale mateka, mnyang'anye figo, achia. Baada ya hapo anza kumnyang'anya alichokuwa amekiteka. Kama ni kampuni, kama ni biashara, nyang'anya. Kama ni akili, kama ni mawazo, chochote kilichotekwa mwambie achia. Sasa hatuwezi kumnyang'anya mateka aliyo nayo mpaka tumemwondolea uwezo wa silaha za vita. Jamani, silaha za vita tulizoziona ni nyingi, ni nyingi. Mtoto wa Mungu asiyejua kuomba anashughulikiwa sana. Wewe ndio umefanya maombi yenye uzembe, maombi yenye uzembe, uzembe tu. Uzembe ni mwingi. Wanaweza ukalitamka neno kwenye ibada zao, familia nzima wakawa na ule ugonjwa wa kufanana, matatizo ya kufanana, vifo vya kufanana, kila mmoja anashuhudia mateso tu. Mungu akupe nguvu ya kuinuka tena na kupambana tena. Haleluya, haleluya. Kitabu mstari wa 23 unaniambia, mtu ambaye si pamoja nami yu kinyume changu, na mtu asiyekusanya pamoja nami hutawanya. Kwa kuna watu wako kinyume na wewe. Kumbuka, mauti inaweza ikafanya kazi na mtu aliye ndani na mtu aliye nje. Na adui wa kwanza wa mtu ni wale wa nyumbani mwake, ni wale walio karibu sana na yeye. Kwa hiyo tunapopiga tunapiga sawa sawa. Akija akafumuka ni yeye, basi madhabahu ipo, atatubu. Kama hasira ya Bwana haitamwachia, basi Mungu ataamua atakavyoamua yeye. Amen. Mathayo sura ile ya 12 mstari wa 29. Mathayo sura ile ya 12 mstari wa 29. Neno la Bwana linasema, ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake, asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba yake. Awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu? Biblia inamsema shetani ni mwenye nguvu za mauti, anazo nguvu. Ili tuweze kumshinda na kumnyang'anya vitu vyake au vyombo vyake alivyo navyo, lazima kumfunga kwanza. Mfunge kwa kusema na kufunga kwa damu ya Yesu. Funge kona zote alizo nazo, funga kila kitu alicho nacho, mpige stop kwa njia ya maombi. Mfunge, yani mfunge mpaka macho, funga, funga uhai alio nao, funga. Sisi tuna mamlaka, Biblia inasema wawili au watatu wakipatana katika jina la Bwana, watakalolifunga duniani limefungwa na mbinguni, watakalolifungua hapa duniani limefunguliwa na mbinguni. Funga kazi zao, funga uganga wake, Funga uchawi wake, ingia ndani ya nyumba yake, haijalishi ana nguvu kiasi gani. Biblia inasema sisi tuna nguvu kuliko yeye, tuna nguvu kuliko yeye. Ingia ndani, funga, mfunge kwanza, ndipo uweze kumnyang'anya wale watu, mnyang'anye vitu vyako. Tena Biblia inasema na vyombo vyake vyote alivyo navyo, vyombo vya ibada zao, vyombo vya kazi zao, wanavyo vyombo, wana magari yao ya vita, wana nguvu za majoka yao, makubwa kwa madogo. Mpambano unakuwa mkali, familia zinakuwa kali. Uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Mungu ndiye aijuaye njia yake, naye anajua mahali pake. Jioni ya leo ninachotamani ndani yangu kuomba, baada ya toba, tumnyang'anye shetani silaha za vita zote anazozitegemea, anazozitumainia, zinazomfanya anafanya kazi na waganga wake na washirikina wake. Na vikundi vya aina hii na umoja wa aina hii. Hivi mnajua kwamba shetani hawapendi vamiwa mtu mmoja? Haleluya. Anaweza akaingiwa mtu mmoja tu katikati yenu akalitawanya kundi kwa kuongea. Sasa mnapoona hivyo, wale watu wa rohoni mnakaa kimya, mnajua huyu kavamiwa, huyu kavamiwa. Kwa mnaingia rohoni, mnapatana watatu wanne, mnaitoa roho ya mauti kule ndani. Huenda hata hajijui, ila kinywa chake kinaongea uharibifu na mauti tu, kinaongea uharibifu na mauti, ni kuvuruga tu. Kuna vinywa vya watu ni kuvuruga tu. Alafu waombaji wazuri wanaopiganaga vita vizuri, utakili kwanza ya kumgundua hana maneno mengi, ni mkimya zaidi. Usipigane vita unaongea, pigana vita ukiwa kimya. Amen. Yaani mtu apiganaje anaongea, anapigana kimya. Sababu ukikaa kimya unashinda haraka, alafu utaendelea kwa haraka, kwa kasi kubwa zaidi mbele yako. Amen. Kaeni kimya, pambana. Kaa kimya, pigana, pata muda wa kutosha, omba. Lazima kulilinda kundi ambalo Mungu amewapa. Haleluya. Haleluya tena. Haleluya tena. Amen. Tusimame. Chukua na sadaka yako. Damu ya Yesu ina uwezo wa kutusamehe ili tuondoe uhalali. Uhalali wake ukishaondoka, sisi ni kuingia katika ulimwengu wa roho. Biblia inatuita ni wenye nguvu kuliko wao, wenye uwezo kuliko wao. Amen. Amen. Na kwa wiki nzima hii, kuanzia kesho, tutaanza kuangalia habari ya mipango walio nayo na namna ya kushughulika kwa njia ya maombi tu katika ulimwengu wa roho. Amen. Karibu.
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
Kumbuka tunaingia kwenye maombi.
Unatoa faraja
Hakuna atakaye kuombea, utaomba mwenyewe.
mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Unafanya
Mambo ambayo mwanadamu hawezi.
mwanadamu unatoa faraja,
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi.
unafanya mambo
Mambo ambayo mwanadamu hawezi.
mwanadamu unatoa faraja,
Toa faraja ambayo mwanadamu hawezi.
mwanadamu unafanya mambo
Mambo ambayo mwanadamu hawezi.
ajabu, unatoa faraja,
Faraja ambayo mwanadamu hawezi.
Ni Baba wa huruma. Endelea kuomba, fungua kinywa chako. Naachilia neno hili kwa sababu unatujua, unatufahamu. Vita aliyo nayo mama huyu, vita aliyo nayo baba huyu, vita iliyopo kwenye familia, vita aliyo nayo kwenye ukoo wake, vita ya mauti iliyoko kwa watoto wake na uharibifu ulioingia. Peke yako ndio unayejua. Naachilia neno hili ili kumponya, ili kumweka huru, ili apate kujua, ili aweze kuomba.
Ni hodari.
Baba, tunasogea kwako kwa njia ya damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Ninaomba toba pamoja na watoto wako hawa walioko mahali hapa, watakaotusikiliza kwa njia mbalimbali. E Bwana, nami ninabeba moyo wa toba katika ulimwengu wa roho. Uturehemu e Bwana, utusamehe e Bwana. Nasimama kama kuhani kwa ajili yao. Nabeba kila dhambi na kuileta madhabahuni kwako.
Damuni mwako
Naleta kila uovu na kuleta madhabahuni kwako. Naleta kila uhalali wa dhambi aliyoutenda, ni wazazi wake au ni mababu, ni mabibi kwenye ile familia, au ni ndugu zake, e Bwana, iliyosababisha mauti na uharibifu. Wameingia, shetani ameingia, wachawi wameingia, waganga wameingia, na uganga wao na ushirikina wao na mapepo yao na nguvu zao za giza, na kila aina ya mateso na kila aina ya magonjwa na kila aina ya silaha, uhalali walio nao, nguvu walizo nazo, uwezo walio nao, ninabeba kupitia damu ya Yesu Kristo, damu inayosamehe, damu inayoondoa dhambi, damu inayotakasa. Tutakase tena e Bwana, tusafishe tena e Bwana, tuoshe tena e Bwana, miili yetu, mioyo yetu, nafsi zetu, akili zetu, fahamu zetu. Oh, dhambi walizozitenda za wazi wazi na za sirini, samehe kwa mama yule, samehe kwa watoto wake, samehe kwenye ile familia, samehe kwenye ule ukoo, samehe kwenye ile ardhi e Bwana. Dhambi nyingine ziko kwenye maeneo. Ninasimama, ninaomba rehema, ninaomba msamaha, ninaomba toba kwa damu ya Yesu Kristo, kupitia damu ya Yesu Kristo. Oh, ipite na kuingia ndani ya miili yetu, ndani ya mioyo yetu, ndani ya nafsi zetu, ndani ya wanafamilia, wale ambao tuna mzigo wa kuombea familia ndani ya ule ukoo, wale ambao wana mzigo wa kuombea ule ukoo ndani ya watoto aliowazaa, watoto wa kike, watoto wa kiume. Mauti na uhalali kwa sababu ya dhambi. Endelea na toba, endelea na toba. Uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Mungu ndiye aijuae njia yake, naye anajua mahali pake. Naachilia damu ya Yesu mahali waganga wamekaa wanazungumza mauti na uharibifu kwenye maisha yako. Naachilia damu ya Yesu mahali washirikina wamekaa, wasiokupenda wamekaa, wapiga ramli wamekaa, wasoma nyota wamekaa, wanazungumza habari za maisha yako, habari za watoto wako, habari za uchumi wako, habari za kampuni ulio nayo, habari za maisha yako katika ulimwengu wa roho, wakiwa wanajadiliana, wakiwa wanaachilia ile roho ya mauti na uharibifu. Damu ya Yesu inaondoa uhalali wake. Damu ya Yesu inaondoa uwezo wake. Damu ya Yesu inashughulika na njia zao. Mauti inazo njia, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu. Mauti ina malango, achilia damu ya Yesu, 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 achilia damu. Omba, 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 omba.
Koria basekerebe shekendarabasaka rabasaka. Oh, malango ya mauti na njia za mauti zilizoelekezwa kwako, zimeelekezwa kwa watoto wako, zimeelekezwa kwenye biashara, zimeelekezwa kwenye ile familia, wameelekeza kwenye hiyo kampuni, wameachilia kwa mume wako, wameachilia kwa mke wako, wameachilia kwa watoto wako. Oria mashekerebesa pindilibakandorobosaka shekeriandarabasaka shekeriandorobosira shekeriandarabasako shekeriandiribasaka shekendakasaka shekenda rabako. Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, inapambana, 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 inapambana kwenye hizo njia, inapambana kwenye malango, kwenye hizo njia za mauti. Kuna wachawi, kuna waganga, kuna washirikina. Kwenye malango ya mauti kuna wachawi, kuna waganga, kuna washirikina. Mauti inaweza kuja, kuna ambaye anaiagiza, kuna ambaye ameitengeneza, kuna ambaye ameituma. Oh, tunamshambulia kwa damu ya Yesu Kristo. Bado, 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 endelea, endelea. Uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake, habari zote za mtoto wako wanazo, habari zote za mume wako wanazo, habari zote za familia wanazo, habari zote za biashara wanazo, habari zote za mawasiliano wanazo, habari zote za biashara na uchumi wako wanazo. Ripopopo, ripopopo rakasaka, ripoporakashekete, ripoporokoshika, ripoporokoshakata, rikosata, rabashekoriasaka, rimandarabakanderebesa. Tunaingia na damu ya Yesu Kristo. Uharibifu na mauti, achia habari zao, achia taarifa zao, achia habari zao, achia taarifa zao, achia habari zao, achia taarifa zao, achia, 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 achia. Ramandorobosaka, ramandorobosira, habari ya kazi yake, habari za cheo chake, taarifa mlizopewa, taarifa walizopewa na watu wasiokupenda na watu wakuchukiao, walio ndani, walio nje, unaowajua na usiowajua, walio karibu na walio mbali, ofisini kwako, shuleni kwa watoto, kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo kampuni, kwenye huduma uliopewa, kazi uliopewa na Bwana. Kerabashandarabasaka, wanatamani ife, wanatamani iharibike, wanatamani ufe, wanatamani uharibikiwe wewe, watoto wako, fedha yako, uchumi wako, maisha yako. Endelea kuomba, endelea kuomba. Robo shaka rabasaka. Mauti inaweza ikaingia ndani, imeingia nyumbani, imeachiliwa kwa watoto wa kiume, imeachiliwa kuua mume wako, imeachiliwa kuua huduma yako, imeachiliwa kuua watoto wako, imeachiliwa kuua mimba uliyobeba, imeachiliwa kuua biashara. Mauti imeingia kwenye kampuni, mauti imeingia kwenye kanisa, mauti imeingia kwenye vikundi, mauti imeingia kwenye ndoa, mauti na uharibifu wameingia kwenye shule ya watoto wako, elimu ya watoto wako. Mauti imeingia kwenye macho, imeingia kwenye moyo. Omba, omba, omba. Imeingia kwenye meno, imeingia kwenye utumbo, imeingia kwenye mifupa, imeingia kwenye bandama, imeingia kwenye viuno, imeingia kwenye shingo, imeingia kwenye kichwa, imeingia kwenye akili zake, imeingia kwenye magari yake, imeingia kwenye vitu vyake, imeingia ndani ya malango yako. Oh, imeingia, imeingia. Achilia damu ya Yesu. Endelea, endelea. Imeingia kwenye mahusiano, imeingia kwenye mawasiliano. Mpango alio nao ni kuua na kuharibu.
Ingia kwenye figo, kwenye bandama, kwenye mfumo wa damu, kwenye mishipa, kwenye mifupa, kwenye viganja vya miguu, chumbani, sebuleni, jikoni, chooni, bafuni, kwenye vitu, kwenye vyombo, kwenye nguo, kwenye mapambo, kwenye mashuka, kwenye magodoro, kwenye vitanda. Shambulia! Ni shetani ameingia, ni waganga wameingia. Shambulia! Usiombe pole pole, omba kwa bidii. Piga, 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 pambana, pambana, pambana. Tembea na damu ya Yesu, tembea na damu ya mwana-kondoo, tembea na damu ya mwana-kondoo, tembea na uwezo wa jina la Bwana, tembea na uwezo wa damu ya Yesu. Mwenye nguvu ya mauti anaitwa Ibilisi. Tunaharibu nguvu yake, tunaharibu nguvu yake iliyoko ndani ya waganga, iliyomo ndani ya wachawi, iliyoko ndani ya washirikina, iliyomo ndani ya mapepo, iliyoko ndani ya wapiga ramli, iliyoko ndani ya madhabahu walio nayo. Omba, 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 omba. Mauti na uharibifu inayotenda kazi na wachawi wanakutaabisha, waganga wakutaabishao, washirikina wakutaabishao, wanadamu wakutaabishao kwa maneno yao mabaya. Ripo posaka sheketerabako, haribu, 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 haribu. Pita na damu ya Yesu, haribu mamlaka yao, haribu njia zao, haribu malango yao, haribu uwezo wao, haribu nguvu yao, haribu uganga wao, haribu uchawi wao, haribu ushirikina wao, haribu maagano yao, haribu elimu yao, haribu mawazo yao, haribu vitu vyao, haribu uganga wao, haribu ushirikina wao, haribu maagano yao. Endelea kuomba. Kazana, kazana, kazana. Peleka damu ya Yesu popote mauti yamejificha. Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu popote imekaa. Peleka damu ya Yesu popote inaingilia. Peleka damu ya Yesu popote imejificha. Peleka damu ya Yesu. Shambulia, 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 shambulia. Bado, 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 bado. Shambulia, shambulia, shambulia. Imejificha wapi? Imekaa wapi? Ameweka makao wapi? Anaishi wapi? Pamoja na mauti yake, pamoja na uharibifu wake, pamoja na waganga alio nao, pamoja na wachawi alio nao, pamoja na washirikina alio nao, pamoja na nguvu zake za giza na mashetani alio nayo, na uganga alio nao, na uchawi ulio nao, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu inaharibu, damu ya Yesu inaangamiza, damu ya Yesu inavunja, damu ya Yesu inabomoa, damu ya Yesu inapiga, damu ya Yesu inaangamiza, damu ya Yesu inamshughulikia. Bado, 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 endelea, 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 endelea. Sambaratisha, sambaratisha kwa damu ya Yesu, sambaratisha kwa damu ya Yesu. Wameingia, wameingia wapi? Wamekaa wapi? Wamejificha wapi? Sambaratisha, sambaratisha walioko jikoni, walioko chumbani, walioko sebuleni, walioko bafuni, walioko kwenye figo, walioko kwenye mwili, aliyeko kwenye tumbo la uzazi, aliyekaa kwenye viuno, aliyekaa kwenye miguu. Sambaratisha ewe mauti, shetani mharibifu, shetani mlaaniwa, toka, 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 achia, toka, achia, toka.
Vijana wao, achia maisha yao. Toka, toka ndani ya hiyo nyumba, toka ndani ya hiyo biashara, toka ndani ya miili yao, toka ndani ya uchumi wao, toka ndani ya hiyo kampuni. Toka, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, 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 toka. Tunakuondoa, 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 tunakusemesha. Hama, toka, hama kwenye hiyo ndoa, hama kwenye hiyo familia, hama kwenye hiyo kampuni, toka kwenye hiyo biashara. Achia vitu vyake, achia vitu vyao, achia magari yao, achia uchumi wao, achia fedha yao, achia biashara yao, achia miili yao. Toka! Kemea, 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 kemea! Bado, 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 kemea, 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 pambana, kemea, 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 pambana, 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 pigana vita, pigana vita, pigana vita, pigana vita, pigana vita, pigana vita. Bomoa njia zao za kuingilia. Achilia moto wa Yesu, achilia moto wa Yesu, achilia moto wa Yesu. Sema na malango, sema na njia, sema na malango, sema na njia. Achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto. Teketeza, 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 teketeza njia zao, malango yao, njia zao, malango yao. Wachawi, waganga, washirikina, mapepo, nguvu za giza, falme na mamlaka, wapiga ramli. Bado, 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 bado. Mbona unaomba kizembe? Kazana. Njia zote za kuingilia, malango yao ya kuingilia, achilia moto wa Yesu, achilia moto wa Yesu, achilia moto wa Yesu, achilia moto wa Yesu. Sema nateketeza, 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 nateketeza malango yao, njia zao, teketea. Endelea, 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 endelea. Tunaomba kwa imani, tunamwamini Yesu ni mwenye nguvu, tunaamini uwezo wake, tunaamini ule moto una nguvu. Oh, tunateketeza, tunateketeza malango na njia zao, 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 wanazopita, wanazoingilia, wanakuja kuua, wanakuja kuharibu. Karabosaka, shekerebesa, pandarabasaka, shekerebesika, kandorobosaka, shandorobosika, kandarabasaka, shekerebesa, pondorika mandaraba, shekeriandorobosaka, shekeriandarabasira, shekeribo, shokorabasaka, shokorobosika, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Neno la Mungu linasema mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda na kumnyang'anya silaha zake zote alizokuwa anazitegemea. Sisi ni wenye nguvu, amen. Tunapowaendea tunawashinda, lazima kushinda. Haleluya. Sema kwa nguvu ya damu ya Yesu, mimi nina nguvu kuliko wao katika ulimwengu wa roho, wa wachawi, waganga, washirikina, wapiga ramli, Wapandisha mapepo, wanadamu wasionipenda, ninaowajua, nisiowajua, walio ndani, walio nje, walio karibu na walio mbali, katika ulimwengu wa roho, leo leo tunaingia na uweza na nguvu ya damu ya Yesu, jina la Yesu.
Nguvu ya damu ya Yesu.
Sasa hivi tunawashinda, tunawashinda wachawi, waganga, washirikina. Ninaingia kwenye nyumba zao, kwenye ibada zao, kwenye madhabahu zao. Ninayo nguvu ya moto ulao, na washambulia kwa moto ulao, na washambulia, na washambulia. Endelea, endelea, endelea. Biblia inasema tutakapowaendea na kuwashinda. Omba, omba, anza kuona ya kwamba katika ulimwengu wa roho umeingia kwenye nyumba za waganga, nyumba za wachawi, nyumba za washirikina, nyumba za watesi wako. Umeingia kwenye madhabahu zao, umeingia kwenye ibada zao, umeingia kwenye vikao vyao, umeingia kwenye himaya zao, mahali wanapokutania, mahali wanapojikusanya kwa ajili ya kuteta juu ya maisha yako, juu ya mume wako, juu ya uchumi wako, waweze kuua na kuharibu. Na sisi tunaingia kwenye hivyo vikao, kwenye milima, juu ya milima, kwenye mapambo, kwenye njia panda, mahali wanapokaa, kwenye njia zao, baharini, juu ya bahari, chini ya bahari, kwenye mito, kwenye misitu, tunaingia, tunawashinda kwa moto ulao, kwa moto ulao, kwa moto ulao, kwa damu ya Yesu tunawashinda, tunawapiga, tunawaangamiza, tunawabomoa, tunawavunja, tunawaua, tunawashinda, tunawaua, tunawavunja, tunawaharibu, tunawabomoa, tunawaangamiza, tunawabomoa, tunawaangamiza, tunawapiga, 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 tunawaangamiza, tunawabomoa, tunawavunja vunja kabisa. Wanabomoka kabisa. Mbinu walio nayo, njia zinabomoka na yeye anabomoka, madhabahu inabomoka, malango yanabomoka, uganga unabomoka, uchawi unabomoka. Tunapoangamiza na yeye anaangamia, madhabahu inaangamia, agano linaangamia, kikao kinaangamia, ushirikina unaangamia, maagano yanaangamia, miili yao, mioyo yao, nafsi zao, maisha yao. Korobo sakaraba shekerebesika pandarabako enderikamaina andarabasaka, haribu haribu, angamiza angamiza, bomoa bomoa, vunja kabisa, vunja kabisa, bomoa kabisa, haribu kabisa, angamiza kabisa, ondoa kabisa, piga kabisa, piga kabisa, vunja kabisa, pasua kabisa, ponda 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 kabisa. Endelea, endelea, endelea. Ramandorobosaka robosaka rabasaka. Tunawashinda kwa damu ya Yesu, tunawashinda kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo, kazi mlio nayo hamtaendelea kuitenda tena kwenye ile familia, kwenye ile biashara, popote mlipokaa na kuingia. Riboshaka rabasaka ramandorobosika shekerebesa kantarapako shekariapandia shakarabasaka shakorobosika shekerebesaka kitarabosa, kwenye hiyo ardhi, kwenye hizo mbingu, riboshikiribosaka, katika damu ya Yesu. Amen. Biblia inasema tutakapomshinda tutamnyang'anya silaha zake zote alizokuwa anazitegemea zote, usimsazie hata moja. Amen. Unazozijua na usizozijua. Wana mbinu nyingi sana. Ndio maana unaweza ukaona mtu alikuwa anakula tu akapaliwa, upepo ukaingia ukampalia, akaendelea kukohoa mpaka anafika hospitalini akakata roho. Ni upepo tu, ni upepo tu.
Wale mnaotoka Tanga na Mtwara, wachawi wa Tanga na Mtwara wanatumia sana upepo. Yaani upepo ukimpitia mtu akilazwa ICU amekata mauti. Hata apitiwe na kimbunge ni upepo tu. Kile chochote wanachokitumia, sisi tunawanyang'anya silaha zao wanazozitegemea kwa ajili ya kuua, kwa ajili ya kuharibu na mambo mengine yote, hata kama si kuua na kuharibu. Omba kwa kujiongeza zaidi. Amen. Sema kwa nguvu ya damu ya Yesu, leo hii sasa hivi mimi na Yesu na malaika wa vita sasa hivi tunaingia kwa wachawi, waganga, washirikina, watutesao kwa roho ya mauti na uharibifu. Tunawanyang'anya silaha zote wanazozitegemea, tunawanyang'anya, tunaziondoa, tunaziharibu, tunazivunja, tunaziangamiza. Endelea, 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 endelea. Tunawanyang'anya silaha zote wanazozitegemea kwenye uganga wao, kwenye uchawi wao, kwenye ushirikina wao, kwenye ibada zao, kwenye miungu yao. Kazana, kazana, kazana! Kila silaha ya vita aliyo nayo leo hii tunaiondoa, tunaziondoa zote walizomezeshwa, walizovalishwa, walizowekewa, walizozitunza kwenye stoo zao. Oh, tunaziondoa, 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 tunawanyang'anya, tunawanyang'anya. Kunyang'anya ni kuwapokonya kwa nguvu. Mwambie na kunyang'anya silaha za uganga wako, silaha za uchawi wako, silaha za ushirikina wako, silaha za majoka yako, silaha za mapepo yako unazozitegemea, wanazozitumainia kwenye kazi zao, kwenye matunguli yao, wanaologa, wanapoanga, wanaoingia mmelala usiku. Omba, omba, omba. Silaha zilizowekwa kwenye miguu yao, kwenye mikono yao, kwenye macho yao, kila silaha wanayoitegemea jioni ya leo inaondoka, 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 inaondoka. Tunaziondoa, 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 tunaziondoa. Endelea. Kila silaha walio nayo tunaiondoa ndani yao, tunaiondoa nje yao. Tunaondoa silaha ya hirizi aliyo nayo, silaha ya kiti cha enzi anachokitegemea, madhabahu anayoitegemea, agano analolitegemea, sadaka anayoitegemea. Bado, bado, bado uwezo alio nao, ondoa hiyo silaha, silaha ya mamlaka aliyo nayo, silaha ya ufalme aliyo nayo, silaha ya nguvu aliyo nayo, silaha ya uwezo aliyo nayo. Kutesa watoto wako, ameyatesa maisha yako yatosha, ametesa familia yatosha, ametesa kikundi yatosha, ametesa uchumi wako yatosha, ametesa mume wako, ameitesa hiyo ndoa, ametesa binti yako, ameyatesa maisha, ametesa kwa magonjwa, amewatesa kwa uharibifu, amewatesa kwa mauti, amewatesa kwa misiba, amewatesa. Mwambie na kunyang'anya, achia kwa damu ya Yesu. Mwambie, mwambie, mwambie nina nguvu kuliko wewe, na kunyang'anya, achia uwezo alio nao, ondoa, ondoa, ondoa nguvu alio nayo, silaha ya uwezo wake, silaha ya nguvu yake, silaha ya uganga wake, silaha ya uchawi wake, silaha ya njia zake, silaha ya magari aliyo nayo, silaha ya mapepo, silaha za wanyama na wadudu anaowatumainia, anaowategemea, tunaondoa, Kabisa. Tunaondoa, tunaziua, tunaziangamiza, tunawaondolea, tunaziua, tunaziangamiza kabisa. Jioni ya leo tunatangaza katika ulimwengu wa roho, silaha tumewaondolea, mamlaka tumewaondolea, nguvu tumewaondolea, elimu tumewaondolea, uwezo wao tumeuondoa, mamlaka ya vinywa vyao tumeiondoa. Endelea kusema, tunaiondoa, tunaiondoa silaha wanazozitumia kukushambulia, tunaiondoa, kukutesa, kuharibu, kuua, tunaondoa hirizi yake, majoka yake, vibuyu vyake, madhabahu yake, sadaka zake, damu ya ng'ombe, damu ya kuku, damu ya ng'ombe, damu ya kuku, damu ya mbuzi, sadaka ya fedha, sadaka ya pombe, sadaka ya maziwa. Oh, tunaiondoa silaha ya ibada aliyo nayo, tunaiondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Robo shaka rabasaka. Biblia inasema mwenye nguvu kuliko yeye lazima amfunge kwanza na nguvu yake. Amen. Sema imeandikwa, ninalolifunga mimi sasa limefungwa na mbinguni. Wewe shetani, Biblia inasema una nguvu ya mauti, lakini mimi nina nguvu zaidi yako ya uweza wa damu ya Yesu, uweza wa jina la Yesu. Kuanzia leo naifunga nguvu yako ya mauti na uharibifu ndani yangu. Kila kitu nilicho nacho, uchumi nilio nao, fedha nilio nayo, na kufunga kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, na kuamrisha toka, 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 toka ulipokaa, ulipojificha, na kufunga, toka, toka. Aya, kazana kumfunga, funga, funga kwa kuongea, funge kwa kuongea, funge kwa watoto wako. Ukimaliza kumfunga mwambie toka na kutupa kwenye moto wa milele, usiinuke tena. Mfunge kwenye biashara, funge kwenye vitu vyako, mfunge. Amekaa wapi? Mfunge. Aliingia wapi? Mfunge. Mwambie na kufunga na kutoa nje. Mfunge, mtoe nje. Kazana, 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 kazana. Mfunge na kumtoa nje, mfunge na kumtoa nje.
Endelea kuomba, endelea kuomba. Paza sauti yako, paza sauti yako kwa Bwana. Baba, katika jina la Yesu tunamfunga mwenye nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Tunamfunga kwa watoto, tunamfunga kwenye ndoa kwa jina la Yesu Kristo. Mfunge, mfunge kabisa na kumtoa nje kwa jina la Yesu Kristo. Huyo mwenye nguvu anafungwa kwa jina la Yesu Kristo. Kwenye elimu ya watoto tunamfunga, aliyekaa kwenye akili tunamfunga, tunamkamata, tunamfunga na uchawi wake na ushirikina wake. Funga kabisa, funga, mkamate, mfunge, mkamate, mfunge, na ukishamfunga mtoe nje kwa jina la Yesu Kristo. Tunakutoa na kutoa kwenye elimu, na kutoa kwenye akili, na kutoa kwenye figo kwa jina la Yesu Kristo. Tunakufunga, tunakutoa kwenye hiyo figo kwa jina la Yesu Kristo. Anafungwa na kutolewa kwa jina la Yesu Kristo. Anatolewa, anatolewa kwenye hilo shamba, anafungwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo anafungwa kwa jina la Yesu. Kwa huyo mtoto unayemwombea, huyo mgonjwa tunamfunga na huo ugonjwa aliyouachilia tunamfunga, tunautoa, tunautoa huo ugonjwa wa kensa, tunaufunga ndani yake, tunautoa, tunautoa kwa Jina la Yesu Kristo, ugonjwa wa ukimwi uliokaa ndani yake unafungwa, unatolewa kwa jina la Yesu Kristo. Huyo mwenye nguvu tunamkamata, tunamfunga. Mtu mwenye nguvu, huyo mwenye nguvu ambaye ni ibilisi shetani, ni mapepo yaliyoko ndani, tunayakamata, tunayafunga yote, tunayafunga, tunayatoa, tunayatoa, tunayatoa kwenye hiyo ndoa inayosumbua, tunamkamata huyo mwenye nguvu aliyekaa kwenye ndoa kwa jina la Yesu Kristo, akamatwe, akamatwe, afungwe, atolewe, atolewe, atolewe. Tunamtoa, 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 tunamtoa. Toka kwa jina la Yesu, toka. Mwamurishe atoke, mwamrishe atoke, mtoe, mtoe, mtoe kwa jina la Yesu Kristo. Tunamtoa mwenye nguvu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo. Kila mahali alipokaa tunamkamata, tunamfunga na kumtoa, tunamfunga na kumtoa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Mwenye nguvu aliyekaa kwenye hiyo biashara anakamatwa, anafungwa, anatolewa. Toe, toe kwenye hiyo biashara, toe kwenye huo uchumi, toe kwenye banda la kuku. Anafungwa huyo, anaachilia uharibifu na mauti kwenye hilo banda la kuku, banda la ng'ombe. Mwondoe, mwondoe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Anayekutesa kamata, mfunge na kumtoa, na kumtoa, na kumtoa. Akutesae kwenye kazi yako, akutesae kwenye uchumi, akutesae kwa watoto wako, anakamatwa jioni ya leo. Ni leo leo tunamtamkia, ni leo leo anakamatwa, anafungwa, anatolewa, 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 anatolewa. Toe, mtoe kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie Baba akusaidie kumtoa. Anakamatwa jioni ya leo hata sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kamata mwenye nguvu, kamata mwenye nguvu, mfunge na vitu vyake, mfunge na ushirikina wake, mfunge na uganga wake, mtoe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Sadaka ulio nayo, tutaachilia sadaka hii mbele ya madhabahu ya Bwana. Omba ombi moja tu, nguvu ya maombi iongezeke ndani. Bado kuna uzito katikati yetu mkubwa mkubwa, maana yake adui atakaa vizuri. Amen. Nguvu ya maombi iongezeke ndani, usichoke. Ukifika nyumbani, fanya kazi zako vizuri, amsha tena. Amen. Ukiamka, pita kwenye notes zako ulizoandika, soma mistari niliyokupa, nenda mmoja mmoja, usiende haraka, nenda pole pole. Haleluya. Nguvu ya maombi, yani sadaka ya jioni ya leo, nguvu ya maombi iongezeke, iongezeke, usichoke. Adui anapokuwa amejiwekeza namna hii, na wewe ongeza muda wako wa kuomba. Amen. Twende mbele za Bwana, nyanyua sadaka yako, mwambie Bwana Yesu, kwa sadaka hii naachilia damu ya Yesu kwenye sadaka hii, ije madhabahuni kwako jioni ya leo. E Baba, niongezee nguvu ya maombi, niongezee usikivu katika ulimwengu wa roho, niweze kusikia, niweze kuona mambo ya rohoni, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mapepo, nguvu za giza, nguvu za uchawi, nguvu ya mauti, nguvu ya uharibifu iliyozuia maombi yangu, e Baba, kuanzia leo kwa sadaka hii, hiyo nguvu achia, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, niongeze nguvu ya kuomba maombi haya, nisichoke, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Amen.